Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na aliyoyakataza. Watukufu wa Islam, hotuba yangu hivi leo itaelezea jambo la toba. Wanawazuoni wengi wamelielezea neno hili toba kwa maelezo tofauti tofauti, lakini maelezo ambayo ni ya kushika ya moja kwa moja ni kwamba toba maana yake ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha yale ambayo yanamchukiza na kuyatenda yale ambayo yanamfurahisha. Hiyo ndio taarifu ya toba. Kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema annadamatu tauba, kujuta peke yake inakuwa ni sehemu ya kutubia makosa ambayo mtu ameyafanya. Mtu alifanya makosa muda uliopita, makosa mengi tu, lakini akawa anakaa inapita katika fikra yake kwamba kuna muda fulani nilifanya makosa fulani, kuna muda fulani nimefanya makosa fulani, akawa anajuta kwa yale makosa. Hiyo ni toba. Watukufu wa Islam, jambo la kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la lazima, si jambo la hiari. Hatakiwi mtu kusema kwamba nikitaka nitatubia, nisipotaka sitatubia. Haya ni maneno ambayo si ya Muislamu, ni maneno ya mtu ambaye hana imani sahihi. Lakini Muislamu wa kweli ni yule ambaye anapofanya makosa basi haraka haraka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah anavyosema ndani ya Qur'an, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyeni haraka kuendea msamaha wa Mola wenu, kuonesha kwamba wanadamu awe atakavyokuwa, awe na ukamilifu atakaokuwa nao, lakini ipo siku atamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anasema ndani ya Qur'an tukufu, wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni mnyonge, hawezi kustahimili mambo, ni mnyonge, anafanya mambo ambayo Allah hayapendi. Kwa hivyo haya ni maumbile ya mwanadamu, ndio maana ukawekwa mlango wa toba. Na Mtume kulithibitisha hilo anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema kullu ibni adama khata'u, kila mwanadamu ni mwingi wa makosa, kila mwanadamu ni mwingi wa makosa. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na bora ya wenye kufanya makosa ni wale ambao wanarejea haraka sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mtume amesema khata, kullu ibni adama khata'u. Hili ni sighatu mubalagha. Kwa wale wasomi wa lugha ya Kiarabu watajua kuna tofauti kati ya khata'u na khati'u, fa'al na fa'ilu. Mtume anasema kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni khata'u, ni mwingi wa kukosea. Hakusema kullu ibni adama khati'un. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya khata'u na khati'u. Khata'u maana ni mwingi wa kukosea. Sharibu, mfano sharibun, mwenye kunywa, huwa anakunywa katika hali ya kawaida. Sharab, mwingi wa kunywa kitu fulani ambacho anakinywa yeye. Kwa hivyo Mtume amesema kullu ibni adama khata, kila mwanadamu anafanya makosa mara kwa mara, lakini wa khairul khata'in at-tawwabun, na bora ya wenye kufanya makosa ni wale ambao wanarejea mara kwa mara. Sasa ikiwa mwanadamu ni mtu wa kufanya makosa mara kwa mara, basi na toba pia iwe mara kwa mara. Tunafanya makosa mangapi sisi wanadamu? Saa 1 asubuhi mtu Anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusengenya. Saa mbili anasema urongo. Mtu anapigiwa simu, anaongea na mtu, anaulizwa uko wapi bwana? Anasema muda huu bwana nipo Kinondoni. Kumbe yuko feri anavuka Pantoni. Huo wote ni dhambi hizi. Kwa hivyo sisi tunafanya madhambi mara kwa mara, na toba iwe mara kwa mara. Kwa hivyo nilikuwa naelezea tofauti kati ya khatiu na khatau. Watukufu wa Islam, kuna aya mbalimbali ambazo zinafahamisha kuwa toba ni jambo ambalo la wajibu na si jambo la hiari. Baadhi yake ni hizi zifuatazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, watubu jamian ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Allah anasema watubu, ile wao inawakilisha wale wanaosemeshwa. Ile wao sema watubu, maana tubieni nyinyi, maana wote bila kubagua. Maana ile wao inafahamisha umum kwamba watubu, maana tubieni enyi waumini wote. Halafu Allah anasema jamian, hii ni taukid. Ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, katika Suratu Nur aya ya 31. Na katika sehemu nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao kwamba mmeamini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo sahihi. Ni ipi toba sahihi? Wanasema wanawazuoni, toba sahihi ni ile ambayo kwamba ni sawasawa na yale maziwa ambayo yametoka kwenye kiwele cha mama, halafu hayawezi kurudi tena katika kile kiwele. Hiyo ndio toba sahihi, ndio ambayo Allah anatuagiza tuifanye. Hiyo ndio toba sahihi, kwa maana kwamba mtu akitubia kwa makosa fulani kisha baada ya muda akayarudia tena, ile toba yake haijakubaliwa. Kwa hiyo Allah anaagiza tutubie toba ambayo itakubaliwa, nayo ni ile toba ambayo mtu hatorudia tena ile makosa aliyofanya huko nyuma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya kumsamehe yule ambaye amejielekeza kwake yeye. Amejielekeza kwake yeye, Allah amechukua dhamana kwamba atamsamehe yale makosa. Anasema, alam ya'lamu anna Allaha yaqbalu taubata an ibadi, hivi wanadamu hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anakubali toba kwa waja wake? Hii ni istifahamu, lakini kwa maana takrir. Yani ni takrir ambayo imekuja kwa njia ya istifahamu. Yani Allah anathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ndio sifa yake yeye kukubali toba za waja wake pale ambapo wanarejea kwake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi sana mja anapokuwa ametenda dhambi kisha akarejea kwake, anafurahi sana. Wanatoa mfano ni sawasawa na mtu ambaye amesafiri na mnyama wake akaenda kwenye ardhi ambayo ni kavu, ardhi kame isiyokuwa na miti. Halafu yule mnyama ana kila kitu chake, ana chakula chake, ana kinywaji chake na vitu vyake muhimu. Kisha yule bwana akajilaza chini ya mti, kuja kuinuka hamuoni yule mnyama na kila kilicho chake. Yule bwana anapata mfadhaiko mkubwa kwelikweli. Akiwa katika mazingira kama hayo, ghafla anamuona yule mnyama na vile vitu vyake vyote viko pale pale. Kwa furaha anasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Yani ile furaha alionayo, badala ya kusema Allahumma ana abduka, anasema Allahumma anta abdi, e Mola wangu wa haki, hakika wewe ni mja wangu mimi, wa ana rabbuka, na mimi ni Mola wako. Yani ile furaha imempelekea yeye Kupitiliza hivyo. Kwa hiyo Allah unapotubia kwake Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na furaha kama hiyo ya mtu aina hiyo. Lakini kuna baadhi ya nyakati ambazo toba ya mtu inakuwa haikubaliwi. Si kila wakati ambao toba inakubaliwa. Kuna sehemu ambazo Allah hakubali toba ya mja pamoja na kufanya hivyo. Miongoni mwazo ni wakati jua litakapochomoza katika machweo yake, yani upande wa magharibi. Ikifikia jua limechomozea upande wa magharibi, mlango wa toba umefungwa. Lakini pia atakapodhihiri mnyama katika ardhi, awe anawasemesha watu kwa lugha zao, pia wakati huo mlango wa toba utakuwa umefungwa. Yaani mnyama huyu atachukua nafasi ya wahadhiri, atakuwa anawasemesha watu kwa lugha zao. Kwa hivyo ukiwa ni Mpare anawasemesha kwa Kipare, Wanyamwezi anawasemesha kwa Kinyamwezi, kila watu kwa lugha zao. Kipindi hicho mlango wa toba umefungwa. Atakuwa anawaambia yule mnyama, enyi wanadamu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mnyama sasa anasimama badala ya Sheikh Rajabu, anasimama mnyama sasa anawaambia watu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wacheni machafu, wacheni kwenda uchi, wacheni uchawi, wacheni kuanga na kadhalika. Mnyama atasimama wakati huo anayatoa hayo. Kwa hiyo wakati huo mlango wa toba utakuwa umefungwa. Na haya mawili ambayo nimeyaeleza hapa, kuchomoza jua upande wa magharibi na kudhihiri mnyama katika ardhi, ni katika alama kubwa za kiyama, kwamba kiyama kimekaribia. Na wakati mwingine ambao toba ya mja haikubaliwi ni pale roho ya mja itakapokuwa inatoka, yaani zile process za kutoka roho zimeanza, pale hakubaliwi toba yake, kama lilivyotokea hilo kwa Firaun laanahullah. Allah anasema hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Mpaka kulipomfika yeye Firaun kufa maji, ndipo akasema sasa, amantu, sasa nimeamini, annahu, kwamba mambo yalivyo, la ilaha illa alladhi, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye amanat bihi banu Israil, wamemwamini wana wa Israili. Maana nimemwamini Mwenyezi Mungu wa kweli sasa, na mimi si Mungu. Lakini huko nyuma aliwahi kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu mkubwa. Lakini leo anasemaje? Amantu, nimeamini hivi sasa, annahu, kwamba mambo yalivyo, la ilaha illa alladhi, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye amanat bihi banu Israil, wamemwamini wana wa Israil, wa ana minal muslimin, na mimi ni katika watiifu hivi sasa, natii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataa toba yake kwa kuwa haikuwa ni muda sahihi. Amekumbuka shuka alfajiri. Kwa hivyo Allah hakukubali ile toba. Allah alimwambia Firaun, al-an, hivi wewe ndio unaamini muda huu? Waqad asaita qablu, na hali ya kuwa wewe umefanya maasi mengi huko nyuma. Wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa katika wale waharibifu wakubwa. Leo ndo unatubia. Maana alimkatalia toba hiyo. Hii ni katika sura Yunus aya ya 92. Lakini vile vile toba ya mja haikubaliwi pale ambapo anamuona malakul maut, anamuonesha kwamba wewe mahali pako ni motoni. Hapo toba haitokubaliwa. Allah anasema ndani ya Qur'an tukufu, Walaisat taubatu lilladhina ya'maluna sayiat, na haikuwa ni toba ya kweli kwa wale ambao ya'maluna sayiat, wanatenda maovu, hata idha hadhara ahadahumul maut, mpaka yatakapomfika mmoja wao mauti, qala, ndipo husema hapo, inni tubtu alana, hakika mimi nimetubia sasa, sasa nimekubali. Wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, wala wale ambao kwamba wanakufa hali yakuwa ni makafiri, toba zao hazikubaliwi. Kwa maana kwamba ukimwombea toba, toba yake haikubaliwi. Allah haikubali toba ya aina hiyo. Allah anasema ulaika a'tadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu yenye kutia uchungu. Ikiwa alima kwa maana ya fa'il, bi maana fa'il yenye kutia uchungu, au ikiwa alim bi maana mafuul itakuwa ni mu'lam, yenye kutiwa uchungu. Hao wewe tumewaandalia adhabu yenye kutia uchungu, yani ile adhabu inatia uchungu au yenye kutiwa uchungu. Allah amejalia uchungu ndani yake. Allah tunusuru na hali hiyo. Ukiondoa nyakati hizo ambazo nimezitaja, mja anapotubia basi Allah huikubali toba yake, lakini kwa sharti ambazo zimewekwa na wanawazuoni. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa tubu jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Waislamu, katika khutba ya kwanza nimetaja toba na maana yake na nyakati ambazo ni sahihi kwa toba na nyakati ambazo si sahihi. Katika khutba hii ya pili nitamalizia kwa kutaja hayo masharti ya kutubia. Wanawazuoni wametaja sharti nne za kutubia. Ili mtu akubaliwe toba yake kuna sharti nne. Sharti ya kwanza ni kujivua na hayo makosa. Ni kujivua na hayo makosa. Kwa hiyo haikubaliwi toba ya mtu mlevi ambaye katika jokofu lake kuna chupa za bia. Mwenyezi Mungu, nimefanya makosa, nimekunywa tembo muda mrefu, naomba unisamehe makosa yangu, lakini katika jokofu kuna chupa za pombe. Hii inakuwa ni istihzai. Lakini pia haikubaliwi toba ya kijana ambaye anatubia kwa ajili ya kubeti. Alikuwa anafanya makosa ya kubeti. Kubeti ni makosa kwa sababu ni katika jumla ya kamari. Sasa yeye maisha yake ni kubeti. Anasema, Mwenyezi Mungu, nisamehe kwa kosa hili la kubeti. Nimebeti mara nyingi sana ya Allah, na nimetumia riziki yako kupitia kubeti. Lakini wakati huo anasema hayo, kwenye mfuko wake kuna nini? Kuna majamvi. Huyu toba yake haikubaliwi. Sharti achane chane zile majamvi, atupe pombe zile nje, basi hapo atubie. Au mtu ambaye anafanya machafu ya zinaa, ana kimada, alafu anaomba toba ya zinaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali hiyo toba mpaka kwanza amrudishe huko kwao. Hiyo sharti ya kwanza, kujivua na yale makosa ambayo mtu anayafanya, ndipo aombe toba. Sharti ya pili ni kujuta kwa hayo makosa aliyoyafanya. Kama nilivyosema huko nyuma, Mtume anasema anadamatu tauba, nafsi ya kujuta ni toba. Kwa hivyo mtu kama hakujuta anasema astaghfirullah, huyu anamcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajicheza shere yeye mwenyewe. Sharti ya tatu ni kuazimia kutorudia tena yale makosa Anayoyafanya. Kwa sharti hizi tatu utakuta wengi sisi hatutubii, wengi hatujatubia bado, kwa sababu tunamlilia Mwenyezi Mungu katika makosa yetu mbalimbali. Huwa tunaomba dua hapa, wengine mpaka analia kabisa, lakini kesho anayarudia yale yale. Kwa hivyo hiyo sio toba ya kweli. Hiyo ni sharti ya tatu, kuazimia kutorudia tena katika yale makosa ambayo ameyafanya mtu. Sharti ya nne sasa na ya mwisho, iwapo alichukua amana ya mtu, lazima airudishe ile amana, ndipo aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kama alivunja heshima ya mtu, pia aende akamtake radhi yule aliyemvunjia heshima, kisha sasa arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe msamaha, na Allah kwa ukarimu wake atamsamehe. Kwa hivyo ikikosekana sharti moja tu katika hizi sharti ambazo nimezitaja, toba ya mja haikubaliwi. Allah atujalie tuweze kutubia kwake kabla ya wakati kupita. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radhi wa an jami'i as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.